Watu wa Bagamoyo, Bwana Yesu asifiwe. Sema tu amina yenye nguvu, kila mwenye uhai aseme amina. Haleluya. Hapo kabezi baba, kabezi kwenye maiki hii, katafute kabezi hapo, kakae kwenye njia ya kuhubiri.
Yes.
Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasema babu yako asifiwe wala babu yangu asifiwe, nimesema Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Sikiliza vizuri jioni ya leo, maneno ya Mungu sio maneno ya kwangu. Kwa kifupi sana, Boniface, kama unayo simu yako karibu hapo, nisomee kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka
Ndio.
ile Kutoka 20, tutaanza kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza maneno ya Mungu hapo, alafu twende tukaambiane habari njema.
Yes, neno la Mungu linasema Kutoka 20 mstari wa kwanza.
Kitabu linasemaje? Ndiyo,
Mungu akanena
Biblia inasema Mungu akanena maneno haya yote akisema, mimi ni Bwana Mungu wako
maneno haya yote akisema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi
niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine
Biblia inasema usiwe na miungu mingine
ila mimi tu.
ila mimi tu.
Mstari wa 4 anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga
Ndio, usijifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote
wala mfano wa kitu chochote
kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani
kilicho juu mbinguni wala kilichoko chini duniani
wala kilicho majini
wala kilichoko majini chini ya dunia hii.
chini ya dunia. Usivisujudie
Usivisujudie
wala nitarudia. Usivisujudie wala kuvitumikia,
wala kuvitumikia.
kwa kuwa mimi
Kwa kuwa, yani Mungu ninampenda kwa sababu anajitambulisha kitofauti. Anasema kwa kuwa mimi
Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako
ni Mungu mwenye wivu,
ni Mungu mwenye wivu,
na wapatiliza wana maovu
na wapatiliza wala maovu ya baba zao.
ya baba zao.
Ishia hapo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Bwana linanifurahisha sana.
Ndio.
Wakati Mungu anazungumza na Musa, akamwambia Musa, sikiliza mwanangu, nenda ukawatoe watu wangu kwa Farao kwenye nyumba ya utumwa.
Ndio.
Alafu walivyotolewa kwa Farao kwenye nyumba ya utumwa, hapa ndipo ninapofurahi. Mungu anafika mahali anajitambulisha, anawaambia mimi ni Bwana Mungu wenu, tena ni Mungu mwenye wivu.
Nina. Ndio.
Usiabudu miungu mingine, usisujudie miungu mingine, usitengeneze sanamu ya kuchonga, usitengeneze sanamu ya kuchonga wala kiumbe chochote kinachotoka kwenye maji.
Ndio.
Lakini jioni ya leo iko jina lenye nguvu, jina la Yesu lenye power, jina la Yesu linalookoa watu wa Bagamoyo, ni jina la Yesu lenye upendo.
Ndio. Ndio. Nina.
Ni Mungu aliyewatoa wana wa Israeli katika utumwa wa Farao. Na jioni ya leo yuko tayari kukutoa kwenye utumwa. Umeteseka vya kutosha. Jioni ya leo liko jina la Simba wa kabila la Yuda, yuko Yesu anawasamehe watu maovu yao. Anasema mimi Mungu ninawasamehe watu maovu yao. Alafu anafika mahali anajitambulisha, anasema ni mimi Mungu mwenye wivu.
Ndio.
Eti wewe una wivu na mchepuko?
Aya.
Eti mtu ana wivu na kamchepuko? Shamba we, kuoa huja kaoa, una wivu nako kamchepuko. Eti sikiliza, mimi nina wivu. Wivu haujaanza wewe, alianza Mungu aliye hai, alianza Mungu aliye mbinguni.
Ndio. Ndio.
Alivyoona wanadamu, kwa sababu tunajifanya tuna akili, na hapa tulipo wengine tunajifanya tuna akili kuliko Mungu. Mungu anatuangalia tu, ni anavyonifurahisha Mungu. Anasubiri dakika za jioni, kamata kawai kamtu ngwa.
Ah.
Yaani hata kama una shepu kama spika.
Kisha kamata kauhai, ni marehemu, gofu limelala hapo. Hata yule aliyekuwa anakuita Rahazizi nyonga mkali aini umuoni tena. Aliyekuwa anakuita mpenzi wangu na sura nzuri umuoni tena. Aliyekuita sijui una sura nzuri kama tikiti maji umuoni tena. Aliyekwambia una shepu kama duara, na siku hizi mmedanganyana tuna shepu umbo na manane. Acha ushamba, acha umaraya wewe. Jioni ya leo ikubali jina la Yesu. Hakuna cha shepu namba 6 wala namba 5.
Hamna.
Watu ni wahuni, wametengeneza staili ya kuyapata mademu. Najua wasichana muwa wajanja, basi ukisifiwa una umbo namba 8 na wewe macho makubwa kama panya kabadwa na mlango, unasema si ndo hapa nimelipata buzi. Sikiliza nikwambie, hakuna cha buzi, unaingia kwenye matatizo makubwa. Jioni ya leo yalieli ulikubali jina la Yesu lenye msaada, jina la Yesu lenye nguvu, jina la Yesu linalosamehe dhambi, jina la Yesu aliangalia mchawi wala mganga. Hata kama kuna mchawi konki masta, lakini yuko master wa mamasta, jina lake anaitwa Yesu aliye hai. Alipofika hapa duniani vitu vyote vinafuatia mkia. Akifika sehemu ya wachawi, wachawi wanafyata mikia. Akifika mahali alipo maagano, wananyamaza kimya. Jioni ya leo uko msaada. Jioni ya leo liko jina lenye power. Jioni ya leo liko jina lenye nguvu. Haleluya, watu wa Bagamoyo. Sifa ya watu wa pwani, wapenda miduara,
Ya, waambie.
wapenda miduara mwanangu.
Midundiko. Haleluya.
Alafu sifa ya pwani nyingine, kuna waganga wengine tena unakuta wazee wamevaa kanzu na vibagarasia, wanajiita wataalamu.
Pasua baba. Ya. Pasua baba.
Nataka nikwambie jioni ya leo nimemleta master mmoja mtaalamu, jina lake lina herufi chache tu nne, anaitwa Yesu aliye hai, mwanaume aliyetembea juu ya maji na juu ya bahari. Bahari yenyewe ilipotazama ikaona mwamba anatembea juu yake, ikasema Master Peter. Sasa unamwita mtu master, hana chochote.
Ya. Pasua baba, pasua.
Mtu mwenyewe ni darasa la 7 failures,
Ndio.
halafu unamwita master.
Pasua, pasua baba.
Sikiliza, hatujachanganyikiwa, tuna akili zetu timamu na tuna kazi nzuri.
Timamu kabisa. Sana sana.
Ngoja tukwambie ukweli, maana kuna wengine mnajuaga wamekuja kutafuta sadaka, hata mia yako hatuihitaji.
Yes. Hatujaja kuchukua sadaka za mtu.
Tumekuja kukuambia ukweli leo. Achana na dhambi, kamuone Mungu. Nataka nikwambie korokoni, Korohani yangu takatifu ya Mtume Muhammad. Sikiliza, haihamasishi dhambi. Ukija kwenye Biblia yangu takatifu haihamasishi dhambi, ila wanadamu wenyewe wameamua kubadilika. Jioni ya leo ya heri urejee kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu aliye hai, ya Mwenyezi Mungu aliye hai. Nataka nikwambie jioni ya leo, liko jina lenye power wewe, liko jina lenye nguvu wewe. Biblia yangu inanifurahisha, inasema kila goti litapigwa, kila goti litasujudiwa. Sio goti la mtume, sio goti la nabii, sio goti la babu yako, kila goti litapigwa. Jioni ya leo ya heri ukubali kukimbilia kwa Yesu. Yesu ndo mwenye msaada. Wenzako kwenye biashara hawaweki hilizi wewe, wanaliita jina la Yesu. Umefunga hilizi wakati biashara bado haiendi.
Hey, pole sana. Pole sana, pole sana.
Hivi tuulizane ukweli bora sasa. Mganga anakupa hilizi, alafu anakupa masharti,
Amaya.
anakuambia hilizi hii isiloe na maji,
Isiloe na maji.
wala hilizi hii mtu asije akaiona.
Pole.
Sasa unajiuliza, kati ya hilizi na wewe nani anamlinda mwenzie?
Wewe ndo unailinda hili.
Ndio unagundua wajinga ndio waliwao. Mvua ikinyesha kidogo unatafuta sehemu ya kujificha, maana hilo hilizi lako la Kinondoni Lisije likanyeshewa na mvua.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, ukavaa hirizi kwenye kiuno, ukavaa hirizi kwenye kwapa, lakini mambo bado hayaendi wewe, lakini mambo hayaendi wewe. Biblia yangu inanifurahisha, neno la Bwana linasema kulikuwa na mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka 12, akaenda kwa matabibu wengi, akaenda kwa waganga wengi, akaenda kwa wachawi wengi. Biblia inasema akala mali zake zote na ugonjwa hakupona tena. Lakini aliposikia muhadhara wa Yesu kama huu, akajipitisha, akajipitisha, akagusa vazi la Yesu. Alipogusa pindo la Yesu, damu ikakauka. Yule mwanamke, sikiliza nikwambie, akasema sehemu ya uponyaji ndio hii. Na jioni ya leo, sehemu ya uponyaji ni sehemu ya Yesu aliye hai, ni sehemu ya Yesu aliye hai. Haleluya,
Amen.
Tunatamba kwa sababu tunaye Yesu.
Ndio. Pasua baba.
Wewe kama unamweza kumuita mchawi yoyote wa Bagamoyo kama ninavyomuita mimi, na mwingine mnamjua, na wengine wako hapa hapa,
Waambie.
Alafu mkija usiku, mimi hata muda wa kuomba na nyinyi sina. Eti nianza kukukemea, toka mchawi sina.
Kwanza kuhangaika.
Naambia na kushukuru Mwenyezi Mungu Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema sana.
Umemleta.
Umemleta huyu jamaa yuko uchi kidigitali. Acha endelee kunilinda nitwange usingizi. Ndio natafuta kukoroma form 1, form 2, form 4, form 6. Yani kwa sababu waliona Yesu, hatujawahi kuogopa nguvu za giza. Hatujawahi kuogopa uchawi wa aina yoyote. Hatujawahi kuogopa majini ya aina yoyote. Majini akisikia jina la Yesu, wenyewe wanatafuta njia iko wapi, wenyewe wanaanza kukimbizana. Na jioni ya leo nimelileta jina lenye msaada, wasaidi wafanya biashara, maana mnafanya biashara lakini bado hamjiamini. Na jioni ya leo nikimbilia jina lenye msaada, nikimbilia jina lenye nguvu. Hata watu waliokuwa walemelemewa, Biblia yangu inazungumza kwenye kile kitabu cha Mathayo ile 28 ule mstari wa 11, Biblia yangu iko fiti, inazungumza, njooni kwangu enyi nyote msumbukao kulemewa na mizigo. Kuna watu mna mizigo ya dhambi, kuna watu mna mizigo ya ukahaba, kuna watu mna mizigo ya umalaya. Sikiliza nikwambie wewe mama, jioni ya leo likimbilie jina likutoe kwenye mateso ulionayo, kwenye shida ulionayo. Haleluya!
Amen.
Hebu mtazame usoni kwanza.
Oh, mizigo, mizigo, mizigo.
Amenuna hajanuna?
Anaona kama kanuna.
Kanuna eh? Ana kafurushi ka hoteli ukiona kanuna.
Anako kwenye kiuno.
Sio mwenyewe, anakamzigo.
Anakalinda.
Yesu anawaambia watu, njooni kwangu enyi nyote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Anasema jifunzeni kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Usio kajifunze kwa mganga wa kinyesi.
Hapana. Umesemaje hapo?
Wa kinyesi?
Wa kinyesi.
Maana wengine mnawaamini waganga wa kinyesi,
Haya, waganga wa kinyesi.
Wa kienyeji
Wa kienyeji.
Mnawaamini sana. Sikiliza nikwambie, utawaamini hao kesho kutwa wanakufa. Unawaamini hao wanazeeka. Unawaamini watabebwa, watapelekwa chooni. Lakini jina ninalolizungumza la Yesu, ile jina lina power wewe. Hata ukienda toilet, hata ukienda kuoga, unalitaja tu jina la Yesu huku una enjoy maji wewe. Jioni ya leo, la heri ukimbilie kwa Yesu wewe. Yesu ana msaada wa kweli. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani binadamu wananichekesha sana.
Wanachekesha sana.
Eti unakuta sasa wanasikia neno la Mungu. Hawataki kuokoka. Halafu kinachonifurahisha zaidi, ile siku ya kufa, wengine wanakataliwa na dini zao.
Pole. Pole.
Halafu kinachonishangaza ukienda kwenye misiba, eti mtu.
Mlevi kabisa, ni kamaraya kweli kweli, alafu bado anaimba na mapambio, mbinguni kuna makao mazuri.
Pole. Ya.
Ulisikia mbinguni kuna makao ya walevi wewe?
Hapana.
Sikuhukumu, lakini nakwambia iache hiyo dhambi.
Eh. Yes.
Mbinguni hakuna makao ya walevi, mbinguni hakuna makao ya maraya.
Yes. Yes.
Sikiliza nikwambie vizuri, wewe huo umaraya unaofanya wewe na hiyo dini yako unao, siku ya kufa, alafu anakwambia parapanda italia, eti parapanda italia, alafu anakwambia ukapumzike mahali pema.
Yes.
Hivi kwa Yesu uliwahi kupeleka hata godoro wewe? Sikiliza nikwambie, wanaoenda mahali pema peponi ni wale walioamua, ni wale waliojikana, ni wale waliokubali kulitumikia jina la Bwana Mungu wako, ni wale waliokubali jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Wale waliokubali hao ndio wanaenda mahali pema peponi.
Jina la Yesu.
Amina.
Yeah.
Injili naipenda sana,
Yes.
Injili naipenda sana.
Amina.
Ngoja nikupe shuhuda tukamalize.
Yes.
Ndio.
Ngoja nikupe shuhuda moja tukamalize.
Eh.
Injili, I love you.
Eh.
Yesu, mnawaambia I love you wapenzi wenu.
I love you.
Eti I love you. I love you.
Yes.
Akisha kusaliti unatafuta kitanzi cha kuji. Yaani mimi niache ugali kwa ajili ya mtu mwenye meno 32 tuliokutana ukubwani, nikaanza kutafuta kamba nijinyonge.
Yes.
Kweli mimi ni mwehu. Hii dunia ilipofikia ni pabaya.
Pabaya sana.
Yaani ni pabaya mno.
Ndio.
Sana.
Ni pabaya mno.
Sana.
Anaenda kutafuta kamba. Hey, amenisaliti. Sijui mpenzi wangu. Sikiliza nikwambie, wewe mpenzi wako hana mbingu ya kukupeleka. Jioni ya leo jiandae wewe. Maneno ya Mungu umeyasikia. Kulikuwa kuna watu wenye mioyo migumu kama yako. Kuna watu walikuwa tena viburi kuliko wewe. Halafu hao watu walikuwa na fedha kuliko wewe. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu akawaonyesha kazi ilivyo. Farao ninampigia mfano, akampiga pigo la kwanza, akampiga pigo la pili, akampiga pigo la tatu, akampiga mpaka mapigo 10. Farao mwenyewe akasema, nina surrender, ninanyoa kuanzia leo, ninakubali. Hakika Mungu jina lako liishivyo na mimi nitaishi. Kuna watu wengine nataka nikwambie, kulikuwa kuna watu wenye viburi kuliko wewe, kuna watu walikuwa na vichwa vigumu kuliko wewe. Jioni ya leo wakakimbilia jina lenye nguvu. Jioni ya leo kimbilia jina lenye msaada, kimbilia jina lenye matumaini, kimbilia jina lenye faraja, jina la Yesu aliye hai, jina linalookoa, jina linalobadilisha historia za watu. Waliokuwa malaya wanaacha malaya, waliokuwa makahaba wanaacha ukahaba, waliokuwa majambazi wanaacha ujambazi, waliokuwa wagonjwa wanapona. Jina la Yesu lenye power, jina la Yesu lenye nguvu. Wewe hakuna mwenye msaada anayeweza kukusaidia bali ni Yesu aliye hai. Hakuna mwenye msaada anayeweza kukusaidia. Wanadamu tuna desturi ya kuchokana.
Yeah.
Leo hii mtu akiwa anaumwa, leo hii watu wako tayari
Ndio.
wakutelekeze, na hao ni ndugu zako,
Yes.
wako tayari wakuache, wako tayari kukuacha na magonjwa yako.
Ndio.
Lakini ukienda sehemu yenye msaada ukapone, wanaanza kusema kwa nini umeenda pale? Wakati ninateseka mlikuwa wapi?
Si.
Na Yesu anawatafuta watu ambao wanateseka, ndio maana anazungumza, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko la kweli lipo kwa Yesu. Pumziko la kweli lipo kwa Jehova Nisi. Pumziko la kweli Yesu analo. Na jioni ya leo watu wa Bagamoyo, pumziko la kweli njooni kwa Yesu. Yesu anakupenda sana.
Amina.
Mimi ninayehubiri naweza nisikupende sana kwa Sababu mimi ni mwanadamu, lakini yeye anakupenda sana na ana love ya kweli na ana upendo wa kweli na anawapenda wanadamu wote.
Amina.
Ndio.
Haangalii mwenye sura.
Ndio.
Angeangalia sura, hata hizi sura zinazohubiri mbinguni zisingeenda.
Ndio.
Amina.
Maana kuna watu wana sura nzuri wewe, lakini kama una sura nzuri halafu Yesu hauna, sawa sawa na gari ambalo liko garage, ni gari bovu tu. Una sura lakini ni gari bovu.
Yes.
Amina.
Pasua baba.
Una shepu lakini ni gari bovu
Ndio.
ambalo muda wote liko garage.
Ndio.
Kwa nini uwe garage muda wote?
Yeah.
Maana kila wakati unakarabatiwa.
Ndio.
Sasa jioni ya leo iko gereji moja tu.
Ndio.
Hiyo gereji ukiingia ukitoka mzima, basi hauendi gereji tena.
Yes. Yes. Yes.
Gereji yenyewe ni Yesu aliye hai.
Ndio.
Gereji yenyewe ni Yesu aliye hai.
Ndio.
Ukilikubali hili jina la Yesu utakuwa salama na utakuwa na uzima wa milele.
Ndio. Amen. Hey, yeah.
Ndio.
Nataka tukamalize.
Amen.
Yesu anakupenda sana.
Amen.
Yesu ana upendo na watu.
Amina.
Amen.
Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ni Bwana Yesu, ametusaidia
Amen. Yes. Yes.
mpaka leo tupo tunaishi.
Ndio.
Amina.
Nataka niwaambie hapa duniani, ukijifanya una akili na ukijifanya unajua, kumbe unaungua unajua, ukajifanya unabishana na Mungu ninayemhubiri, kifo kinakuita.
Yes. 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 Yes.
Sasa habari za Yesu, kulikuwa kuna watu majeuri na kulikuwa kuna watu vipingamizi kuliko hata wewe.
Yes.
Na jioni ya leo ninamzungumza Yesu aliye hai, Yesu anayeokoa. Yesu akipita mahali, mahali panakuwa salama. Yesu akipita mahali hakuna cha karumanzira wala mganga wa kienyeji. Yesu akipita mahali wote wanafyata mikia.
Yes. Yes.
Huyo ndo Yesu.
Ah, yeah.
Jina lake lina herufi nne tu, lakini uweza wake unatisha kama nini.
Arabashandarabakuya. Yes. Ah, yeah.
Sikiliza jioni ya leo.
Yes.
Umeshawadanganya watu sana na dawa zako.
Yes.
Yaani dawa zako mpaka zimesha expire. Umedanganya watu sana. Na wanadamu na nyie kuweni na akili basi. Mtu unafika kwake anakwambia, mtu mwenye darasa la 7 failures. Unafika kwake anakwambia haya, vua nguo. Sehemu zingine ni sehemu za siri, anatakiwa aone mke wako au aone mume wako, na mganga naye anaenda kuziona.
Pasua baba, pasua baba. Pasua baba.
Anaenda kuchanja mpaka kwenye maziwa huko anachanja chanja. Wewe mganga wa kienyeji unachotafuta ni nini huko?
Pasua baba. Sema baba. Pole.
Wanadamu basi tubadilike, tuwe na akili basi.
Pole.
Jioni ya leo jina la Yesu limekuja, jina lenye msaada, jina lenye neema.
Ndio. Ndio.
Na sisi ndio maana wimbo wetu tukaimba huko nyuma kwako. Mara mganga wa kienyeji ukienda kwako anakuambia haya, rudi kinyume nyuma.
Unataka nini?
Huko nyuma una ajenda gani?
Ajenda gani?
Ya tuulizane, nirudi kinyume nyuma ili uone nini?
Hey.
Tuna wasiwasi nao.
Na wanadamu tulivyokosa akili, Mungu atusaidie. Basi unakuta mtu anarudi tu kinyume nyume. Wewe,
Yes.
dunia yenyewe imeharibika siku hizi. Kuna watu wengine siku hizi imevuma, mara wakikugusa bega mtambo wenyewe haupo.
Ndio.
Yaani dunia ilikofika ni imekuwa vituko juu ya vituko.
Mbali. Wamerudi nyuma kabisa.
Eti ukiguswa bega mtambo haupo. Shetani anafanya kazi kisawasawa.
Wamerudi enzi za zamani kabisa.
Enzi za Sodoma na Gomora.
Za Nuhu.
Wengine wanaolewa, mwanaume kabisa anaolewa. Yaani hata mbuzi mwenyewe shingo, hata ng'ombe haoi ng'ombe mwenzake dume.
Hajawahi kukosea.
Amina.
Na sisi tumekazana kabisa, tunasherehekea jioni ya leo. Dunia ilikofika, ndugu zangu, dunia imefika mahali pabaya.
Ndio.
Nataka nikwambie jioni ya leo, jisalimishe kwa Yesu aliye hai, jisalimishe kwa Yesu aliye hai. Yesu ndo mwenye msaada, na jioni ya leo anataka akusaidie.
Ndio.
Amen.
Kwani ninayezungumza hayapo?
Amen.
Ninayezungumza si yapo?
Yapo baba.
Yapo.
Kwani hamuyaoni?
Tunayaona.
Yapo.
Sasa kwani mimi nasema yangu hapa?
Hapana.
Hapana.
Na kuna nchi zingine kubwa ambazo mnaziomba msaada, zimeenda zimehalalisha ndoa ya jinsia moja.
Ya.
Yaani nchi mnaiamini,
Makosa.
nchi hiyo mnaikubali,
Makosa.
lakini nchi hiyo inaenda kuhalalisha. Mwanaume kabisa na madevu yako na unaolewa.
Eh.
Mungu aturehemu sana.
Amen.
Nasema Mungu aturehemu sana.
Amen.
Na kwa sababu tuna viburi, alafu ninachofurahi kwa sababu una kiburi ulichonacho hivyo, yani kama neno hulisikii hivi. Kiburi chako kinanifurahisha kwa sababu uhai wako uko mikononi mwa huyu mnayemhubiri. Kwa hiyo muda wote unazima kama taa tu pap. Yaani akigusa tu switch pap, kauhai kwisha.
Kwisha.
Kakiburi kwisha.
Kwisha.
Tunaanza kukuangalia kwenye jeneza tu. Si una kiburi? Alafu Mungu anasema anawachukia sana wenye viburi.
Ndio.
Wenye viburi kama nyinyi. Na dunia ya leo ilikofika ni watu wana viburi.
Yes.
Mtu hana hela lakini akaunti yake hata 10,000 haina, ila ana kiburi.
Hana. Kiburi.
Amina.
Ni kiburi cha uzima.
Sana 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 baba.
Yaani ni jeuri. Sikiliza nikwambie, nimekuja kutangaza msamaha wa dhambi.
Ndio.
Yesu anawapenda watu. Jisalimisheni maisha yenu kwa Yesu aliye hai. Maisha yako ukitaka yawe salama, ukitaka usalama wa maisha yako, jisalimishe kwenye mikono iliyoko salama. Nasema jisalimishe kwenye mikono. Kama uko mbali au uko karibu hapa unasikia, unasema mtumishi, nimesikia, mimi mwenyewe niko tayari, sitaki dunia na mambo yake, na nina magonjwa ya kisirisiri, njoo hapa tuombe. Usiogope, usiogope mtu.
Ndio.
Uzima unao wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe ndo unayetembea, unajua.
Wala usiangalie.
Njoo hapa tuombe, Mungu anyanyue hata biashara yako. Wakati tunaanza mzee wa matamko ametamka hapo, kuna watu tumeshawaombea kwenye minada, biashara zao zikawa zinaenda. Kwa sababu wewe unawaza biashara, kuna mwingine anawaza achukuaje hela yako.
Yes.
Amina.
Na kama hutaki basi, hatuwezi kujua kama kesho ndo unaondoka, ndo tutakuimbia pambio ulale mahali pema mbinguni uendi.
Ndio.
Sawa, nifuatishe maneno haya huko ulipo. Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako.
Nimegundua ya kwamba
Nimegundua ya
nimekosa, ya kwamba mimi ni mtu mwenye dhambi,
kwamba nimekosa, kwamba mimi ni mtu mwenye dhambi.
Ninahitaji toba ya kweli,
Ninahitaji toba ya kweli.
Ninahitaji msamaha wa kweli.
Ninahitaji msamaha wa kweli.
Yesu nihurumie.
Yesu nihurumie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu nitetee.
Yesu nitetee.
Yesu futa jina langu.
Yesu futa jina langu Kwenye kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu.
Andika jina langu
kwenye kitabu cha uzima.
Kwenye kitabu cha uzima.
Tena uzima wa milele.
Tena uzima wa milele.
Futa jina langu.
Futa jina langu.
Futa jina langu kwenye kitabu Kitabu cha hukumu, kitabu cha hukumu.
Futa jina langu Kitabu, kitabu cha hukumu, kitabu cha hukumu.
Sitaki mateso, sitaki tabu, sitaki shida, Kwa jina la Yesu.
Sitaki mateso, sitaki taabu, sitaki shida. Kwa jina la Yesu.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kuanzia leo sitaki shetani tena, sitaki mambo mabaya tena, sitaki uasherati tena, sitaki uchawi tena.
Kuanzia leo sitaki shetani tena, sitaki mambo mabaya tena, sitaki uasherati tena, sitaki uchawi tena.
Ninakuhitaji Yesu, mwenye msaada wa karibu.
Ninakuhitaji Yesu, mwenye msaada wa kweli.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka.
Kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka.
Mpigie Yesu makofi mahali ulipo popote.
Amina.
Usiogope, mpigie Yesu makofi, usiangalie.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja niwaambie, usiangalie mtu, mpigie Yesu makofi hata kama kadada kanajipitisha pitisha, wewe mpigie tu Yesu makofi.
Amina, amina, amina.
Maana Yesu ndo kila kitu. Haleluya.
Amina.
Karibu Apostle kwa ajili ya matamko.
Haleluya, hebu tumpigie Yesu Kristo makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye amenena siri za uzima katika jina la Yesu. Hebu tunataka tutoe ofa kwa wafanyabiashara ambao umesikia sauti hii na neno la Bwana ambalo limeachiliwa kwa mtumishi wa Mungu. Popote pale ulipo mfanyabiashara, tunataka kukualika kwenye mkesha mkubwa sana siku ya Ijumaa pale Kibosha Maketi Mapinga, Kibosha Mageti pale kanisa la Grace of God International Ministry. Tutakuwa na mkesha wa maombi na maombezi. Kama unaelekea Bunju, ukifika Mapinga Kibosha Mageti ni upande wako wa kushoto. Kama unaelekea Bunju, unapotoka Bagamoyo kuelekea Bunju. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wa mnada wa Kerege, popote pale unaposikia sauti hii, karibuni kwenye mkesha mkubwa sana siku ya Ijumaa ambao utabadilisha historia ya maisha yako. Nami nataka nitamke baraka kwa ajili yako. Mungu uliye hai, mfalme wa mbingu na nchi, uketie mahali pa juu palipoinuka. Yesu, asante kwa kila mmoja aliyeamini na aliyesikia sauti hii. Baba, katika hili tunaamini yuko aliyepanda na yuko aliyepalilia, lakini akuzae ni Mungu aliye hai. Mungu, tunajua mbegu hii ya neno lako. Maandiko anasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Facebook itapita, Instagram itapita, Twitter itapita, YouTube itapita, mitandao ya kijamii, sera na siasa na mambo mbalimbali ya dunia yatapita, wafalme watapita, nyakati zitapita, lakini neno lako halitapita kama Bwana Mungu. Asante kwa sababu tunaliheshimu neno lako kuliko idadi ya watu na mwitikio wa watu. Tunaliamini neno lako litazaa na litazaa matunda, na hayo matunda yataongezeka kwa wingi. Mungu, asante kwa wakati huu, kwa ajili ya neno la mtumishi wako, kwa ajili ya sana muda na wakati huu, tukijikabidhi mikononi mwako, tukiwaweka wafanyabiashara hawa na tukiwaweka mji wa Mapinga mikononi mwako, tukiweka Kerege mikononi mwako, tukiomba ulinzi Baba Mungu ye hai. Mungu, bariki malango ya Bagamoyo kama neno lako linavyosema, mahali popote tunapokwenda wakitupokea, basi na tutamke baraka, wasipotupokea tukung'ute mavumbi. Nasi tunatamka baraka kwa watu wa Bagamoyo, laana ya vizazi, laana na mikosi yote ambayo imetamkwa na wazee waliotangulia hapo mwanzo, laana za kichawi ambazo zimetamkwa na zikanenwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunafuta kila maneno na kila tamko na matamshi yaliyotamkwa katika ulimwengu wa roho. Bwana, tunakwenda kinyume kabisa na roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye barabara ya Bagamoyo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakwenda kinyume na majini ya kufuga, ninakwenda kinyume na serikali ya kuzimu, ninakwenda kinyume na majoka ya kufuga kwa mamlaka ya jina la Yesu, na tunavunja madhabahu ya giza popote pale iliposimama, tunavunja viringi vya wachawi na tunakata mitambo yote, tunakata satellite, tunakata connection zote.
Za ulimwengu wa roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunalifunga anga la wachawi la Bagamoyo, tunalifunga anga la waganga la Bagamoyo, tunafunga anga la walozi, tunafunga anga la wasoma nyota, tunafunga anga la washihiri, tunafunga anga la wanaobashiri na wanatamka nyakati mbaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunafunga kila anga. Maandiko anasema tujisifanyie chochote, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai Bwana. Tusimfanye Mungu wa kuchora. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunafuta kila maandishi na tunafuta kila waraka wote uliotamka na kunena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamnyang'anya mtu, ninamnyang'anya shetani mamlaka za kuzimu zote kwa jina la Yesu. Ziachie nafsi za watu, ziachie roho zao, ziachie miili yao katika jina la Yesu. Ninaharibu kila hirizi, hirizi ya kwenye kwapa, sehemu za siri, uchawi na uganga unaofanyika sehemu za siri, na tunaliharibu agano la waganga juu ya asubuhi, tunaharibu agano la waganga juu ya mchana, tunaliharibu agano la waganga wakati wa jioni na adhuhuri, wakati jua linapochomoza na kuzama, kwa jina la Yesu. Na yale mapepo yanayoachiliwa wakati jua linapozama, linapopungwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu tunafunga malango ya giza ya ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu tunaachilia ushindi, tunaachilia uponyaji. Laana itapata tena mji. Baba, chochote ambacho kilikuwa kinazaliwa mapooza katika ile anga na kwenye ardhi hii, watu hatawazaa hasara tena, hawatazaa mapooza. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu niliyopewa, hakuna mtu atakayekufa katika jina la Yesu Kristo. Mungu alisema hatutakufa bali utaishi. Ninatamka uhai, ninatamka uzima, ninatamka afya kwa jina la Yesu, na tunapanda mbegu ya wokovu kwa kila mtu aliyoko hapa, dhehebu lake na dini yake na itikadi zake zote na misimamo yake, kwa namna yoyote, siku moja Yesu atamwokoa. Na neno hili Mungu tunapokwenda kuahirisha, hatuahirishi nguvu zako wala uwezo wako, lakini malaika wako ambao wanashughulika na wokovu, malaika wako watakaolifuatilia neno hili watalifuatilia mpaka wahakikishe watu wa Bagamoyo, watu wa Kerege, watu wa Pwani wameokoka. Na Mungu umesema kwenye kitabu cha Isaya, kwa ajili ya Sayuni hutanyamaza. Nasi Mungu tunatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa ajili ya Bagamoyo hautanyamaza, kwa ajili ya Pwani hautanyamaza, kwa ajili ya Kerege hautanyamaza, kwa ajili ya Tanzania hautanyamaza, katika jina la Yesu. In the name
Alafu unajua ujue maisha mafuta.